Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
David Gaudens Cleopa Msuya ni kaimu mkuu wa chuo. Kwa niaba ya bodi ya chuo na taasisi ya Furahika Education Organization, ninaongea kwa niaba ya viongozi wa taasisi au shirika. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata ile tunzo kubwa kabisa na kuwa rais mwanamke anayeng'ara bara la Afrika au duniani, si jambo dogo, na Mungu aendelee kumuinua mama yetu. Na niseme mama anaupiga mwingi sana, tuna kila sababu ya kumuombea kwa Mungu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Jambo la pili, na kwa niaba ya taasisi ya Furahika tumeongeza muda wa kudairi wanafunzi wa kozi ya nursing, ufundi wa kushona, sekretario pamoja na kompyuta IT. Wanafunzi wote waliofeli darasa la 7 na kidato cha 4 waje kusoma hapa chuoni bure, hawalipi hela. Wao wanakuja na vifaa vyao vya kujifunzia darasani vitendo. Sisi chuo hatuchukui fedha. Kwa hiyo tunawaomba mzazi asikae na binti au kijana nyumbani kwa ajili ya mafanikio. Na hii yote tunafanya, tunaunga mkono juhudi za serikali kuyafikia malengo ya vijana wengi wasikate tamaa na kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu, au wengine kujiingiza kwenye vitendo vya ngono, au wengine kujiingiza kwenye masuala mbalimbali. Tunahitaji wasome kwa ajili ya kupata ujuzi wao wa maisha ya wakati ujao. Sasa mradi huu katika utekelezaji wake, ndio maana tunaona tuwachukue vijana wengi, tuwatrain wenyewe ili wao wakao mabalozi kupunguza wimbi la vijana wasioenda chuo. Kwa nini tunatoa elimu bure? Kama nilivyosema, tunaunga mkono juhudi za serikali upande wa chuo cha kwanza kutoa elimu bure hapa Tanzania mpaka hivi sasa. Na kozi hii ya nursing ya mwaka mmoja, yani ni short course. Sasa narudia, anayependa kujifunza mafunzo ya nursing kwa usajili wa VETA, lakini sisi tunafundisha mradi. Mradi huu ataenda kumhudumia mama mjamzito vijijini. Hawa tunao treni sisi wataenda kufanya kazi kwenye miradi yetu waliopo vijijini. Wale wengine watakao kwenda kuendelea kusoma huko diploma ni yali yao wenyewe, lakini sisi aliyopo atakuja kujifunza mafunzo haya. Kwa hiyo tumeongeza tena nafasi ya kudairi sasa mwisho tarehe 10 ya mwezi wa 6. Popote alipo Mtanzania mwenye umri kuanzia miaka 16 mwisho 23 anaruhusiwa kuomba, awe na, kwa mtu wa nursing awe na D moja ya biology, sayansi pamoja na kemia. Lakini akiwa na biology tu peke yake na somo la Kiingereza au Kiswahili, sisi binafsi tunampokea, kwa sababu shirika linataka kuendeleza hao wakawahudumie watu huko vijijini wenye magonjwa mbalimbali, na shirika ndio litawagharimia hao kama tulivyowagharimia wa masomo mengine. Kwa hiyo niliona nirudie tena kutoa tangazo, inawezekana mtu amekosa fursa mahali hapo. Na kwa wale watakaowahi watapata mahali pa kukaa bure kutoka mikoani, lakini watakaochelewa watajitafutia wao pa kukaa. Hatutakuwa na uwezo wa kuwaweka watu wote, ila anayewahi kwa awamu ya kwanza atapata nafasi ya kukaa bure. Namna ya kuomba, wanaweza kuapply kupitia email ya chuo au wakaandika tu wakaingia kwenye website ya chuo furahika.com. Wataingia kwenye website na watakutana na fomu yetu. Unachagua fani unayoomba, utajaza kule, utatuma kwenye email. Fomu hiyo ina email ya chuo, wataingiza huko.
Kwa hiyo hiyo ndo rai yetu kubwa. Namba za simu ni 0655 12 23 40. Namba hii iko hewani. La pili, nitaka tu kuwashauri kina mama wengi na Watanzania kwa ujumla. Mimi kama balozi wa watoto wanaosoma na wanawake, naomba niseme fistula ni ugonjwa mbaya. Tujitahidi kujikinga, tujitahidi kuungana na wataalamu wa afya namna kuepuka kuishi kwa tahadhari juu ya magonjwa haya kama wataalamu wa afya wanavyotuelekeza. Kufanya hivyo kutatusaidia zaidi. Fistula inasumbua kwa mama wengi waliopo vijijini, na niiombe serikali iendelee kutoa elimu vijijini, kwa sababu aliyopo mjini anaangalia taarifa ya habari. Kuna familia huko vijijini hazina taarifa ya habari, hawana radio, hawana hata TV. Kwa hiyo ni ngumu sana bila wataalamu wa afya kwenda kuwapa elimu, tayari tatizo lipo. Kwa hiyo mimi niungane na serikali, kina mama wawe na tabia kwenda kupima afya zao wanapoona changamoto za kiafya.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.